Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Maria Mkandawile. Nimefika mahali hapa kwa ajili ya shuhuda. Mimi nimeteseka kwa miezi mitatu, naugua na vidonda na kukohoa usiku na kutapika. Lakini sehemu nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na mwenzangu Mama Kohani Emmanuel. Niliona kwenye kazi nani nitamwambia shida yangu, lakini nilimwona mwenzangu ni mtu wa pekee, nilimwambia shida yangu. Aliniambia twende kanisani. Lakini nilipata matatizo sikufika. Jumapili nilimpa hela aje aninunulie mafuta na chumvi. Kutokea ameniletea vifaa vya kiroho, nimepona vidonda na kukohoa usiku sikohoi, sitapiki, nimeponwa. Asante.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Maana yake ulikuwa hujawahi kufika hapa.
Amina.
Ukakutana na nani?
Mama yule pale.
Ukakutana na Jessica,
Kazini.
mke wa kuhani Ima Matinya.
Amina.
Akakuletea vifaa vya kiroho.
Amina.
Ukavitumia kwa tatizo lako.
Amina.
Tatizo limeondoka.
Limeondoka na nimepona.
Chapie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi mengi na vigelegele. Hata ambao Yesu anasema aheri ninyi ambao hamkuona lakini mmesadiki. Lakini wapo walioona lakini hawakusadiki. Huyu hajawahi kukanyaga lakini aliamini na akapokea uponyaji.
Amina. Amina.
Piga makofi mengi na vigelegele.
Amina.
Utaona ni namna gani una uwezo wa kukomboa watu walioteswa na nguvu za giza.
Amen.
Lakini kwa sababu ya hofu na bado haujiamini, ndio maana unashindwa kukomboa hata wale waliokuzunguka.
Amina.
Anza kujiamini kuanzia sasa.
Amina.
Ukisikia mtu mwenye tatizo, msaidie, mwelekeze na Yesu atamsaidia.
Amina.